Mtu anayemngojea Kristo anakuwa na furaha daima, anaomba bila kukoma na anashukuru. Somo la pili hili limetuonyesha baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutufanya sisi kuwa na furaha. Jambo la kwanza ni kusali. Sala inatufanya tuwe na furaha. Jambo la pili ni kushukuru. Mtu unapokuwa na shukrani, ukiwa mtu wa shukrani utakuwa na furaha daima. Kumbe shukrani ni jambo la pili linaloweza kutufanya sisi kuwa na furaha. Lakini jambo la tatu ni kutenda yaliyo mema. Ukitenda mambo yaliyo mema utajisikia furaha. Jambo la nne linaloweza kutupatia sisi furaha ni kuzishika amri za Mungu na kutimiza mapenzi yake. Hapo tutaweza kweli kuwa na furaha. Kwa hiyo somo la pili limetuonyesha hayo mambo manne: sala, kuwa watu wa shukrani, kutenda yaliyo mema na kuepuka mabaya, na kutimiza amri za Mungu. Hayo ndiyo yanayoweza kutupatia sisi furaha.